So mimi kama Mkenya nina furaha kama fuel imepanda, na watu wa energy EPRA, ninaomba ikifika tarehe 1 mwezi wa 10 pandisha na 70 bob tena juu.
Tisha kabisa.
Nataka kuona mahali Daktari William Ruto na Mheshimiwa Gachagua mahali watatoa mafuta. Walimshutumu Uhuru Kenyatta wakasema Uhuru Kenyatta ni mkora, ameficha mafuta. So walisema ni handshake.
Handshake, yeah.
So handshake tumeenda nayo, hatutaki handshake raundi. Na msitafute baba na hata kuja. So fanyeni serikali yenu nyinyi wawili, mkifanya mumalize. Ikifika mwaka moja kama hii mafuta haijafika 250, mtakuwa mwanaume kweli. Nitajua kumbe mnajua kufanya kazi. Lakini mimi kwangu ninajua ikifika Januari mafuta nanunua Kenya 270, hiyo kwa lita moja. Salad nitanunua lita moja shilingi 600. Hiyo najua.
Kweli.
Moga ni unga ya kupika ugali najua tutanunua 600 2 kg na pesa kuna.
Na hatuna pesa. Na hakuna pesa.
So nimejua ya kwamba bottom up ni chukua tax rundika kwa mwananchi. Sijajua wale ambao walikuwa na dance wakisema ni bottom up. Leo hii watuletee ama watuambie, wajitokeze kimasomaso, watuambie ya kwamba hii 20 bob ambayo imeongezwa leo juu ya mafuta imetoka wapi? Bado tuko na serikali ya handshake ama tuko na serikali ya Kenya Kwanza? Hiyo ndio najiuliza. Ama mimi ndio siko Kenya, ni serikali ya handshake ama ni serikali ya Kenya Kwanza?